Unaelewa?
Yes.
Jamaa ambaye alikamatwa akiwa na nia yake kubwa ilikuwa ni kumharibu mtoto wa shule, mtoto wa class 5.
Yes.
Na alishikwa na wakaaji wa hiyo area wakati ambao walikuwa wanaingia kwenye, I think, lodging.
Yes. Yes.
Wakamkamata, wakamchapa kweli kweli.
Hiyo inafaa kichapo.
Wakamchapa kweli kweli. Unaelewa?
Yes.
Na kumchapa huku ni maeneo ya Kabarnet, by the way.
Yes.
Na ni kitu ambayo imezua sana mdahalo na hasira kwa wananchi wengi sana.
Wakamchapa.
Walipomkamata huyu jamaa, wananchi walimchapa, walimpatia discipline. Unaelewa, kwa kitendo ambacho alikuwa anapanga, alikuwa anafanya mwenzangu.
Yes.
Sasa cha ajabu ni kuwa polisi walimkamata yule culprit,
Yes.
wakamwachilia, wakachukua msichana wakamfungia sijui siku ngapi,
Mwenye makosa ndio akawachiliwa.
mwenye makosa akaachiliwa.
Yes.
So watu wakifuatilia, wakafuatilia, polisi wenyewe wanajitetea, wanasema kwamba oh, tulimwachilia kwa sababu alikuwa ameumizwa sana, so tulimwachilia aende atafute matibabu.
Yes.
Halafu mtoto mwenye wa class 5 naye akawekwa ndani.
Akaekwa ndani.
So mama sasa hivi na wakaaji wa hiyo area wanatafuta haki. This is someone ambaye alikuwa na nia mbaya na huyu mtoto. How do you jail, unamweka ndani mtoto mwenye alikuwa ule amedhulumiwa, alafu sasa yule culprit mwenyewe unamwachilia?
Ule amedhulumiwa. Walisomea wapi hao?
Ama hii sheria ya Kenya inafanya kazi wapi na wapi?
Hao ndio wanafanya kazi kivyao tena. Sasa hii hata unajua hata unashindwa kuelewa. Mwenye makosa badala ashikwe.
Alishikwa na akaachiliwa aende atafute matibabu.
Aende apone.
Mtoto akafungwa ndani.
Yes.
Uniambie hii Kenya tuko wapi jamani?
Ni noma hiyo nakwambia.
Ama kuna polisi ambao wao huwa wanaenda masomo mahali tofauti?
Hata ndio nashangaa tena sababu